Sasa salamu alaykum.
Salama alaikum.
Yaani kama kabisa.
Alhamdulillah. Kama ndugu yangu mama anaendaje?
Safi bana.
Salama kabisa.
Bana nimezunguka bana. Bana nimezunguka mazingira yote haya Kariakoo, mazingira yote haya Sabasaba hapa. Nimeona leo unauza vyombo bei rahisi. Tangazo limenivutia. Tangazo limenivutia hapa.
Ndio.
Imebidi nije hapa.
Sawa sawa.
Nasikia unauza vyombo bei rahisi, vyombo bei nafuu.
Sawa sawa Ndio.
Nataka nijue bana unapatikana mazingira gani ya Kariakoo ili niweze kuja.
Mimi bwana kakaangu kama kwanza jina langu maarufu naitwa Kaka Atiki. Niko Kariakoo mtaa wa Grey. Vyombo mimi napatikana baada ya kutoka hapa nitakuwa nikaa Grey. Biashara zangu mimi nakuwa nafanyia pale jengo namba 58.
Kwa hiyo bei unaouza hapa na Kariakoo nikija ni sawa?
Hapa kaka mimi nimekuja promotion kakangu.
Karibuni muendelee kuchukua keki nzuri, keki tamu, keki za vanilla coconut pamoja na keki za chocolate kwa shilingi 600.
Bei ya hapa ni promotion. Hivyo sasa kama mteja uko majumbani, uko ofisini, unahitaji kabisa kufika katika banda langu la Kaka Atiki Shop, unaweza ukafika Sabasaba.
Karibuni sana muweze kujipatia vitu vizuri, kutoka kwenye quality product.
Hapa nauza bei rahisi kabisa kwa promotion. Lakini ukiwa ofisini kwangu ama madukani kwangu Kariakoo, waga mimi nauza bei kubwa tofauti kidogo ya hapa.
Karibuni muweze kujipatia keki nzuri, keki tamu, keki za vanilla coconut pamoja na keki za chocolate,
Kwa hiyo wahi mapema kabla hizi bidhaa zijaisha kaka.
Aisee, nimevutiwa na mandhari ya ofisi yako.
zote kuanzia shilingi 600. Karibuni sana.
Sasa kaka.
Umenivutia, umewazidi watu wote mandhari uliyoweka.
Nipo vizuri kaka.
Hii bakery pia tuna mikate mizuri.
Naona vyombo vinavutia.
Ndio.
Karibuni sana sana.
Yaani mandhari kwa kifupi ni mazuri sana.
Sasa
Sambamba na hayo, tupo na waini nzuri,
Bana, naomba nipate namba yako.
namba yangu ya simu haina shida kakangu.
waini ya zabibu aina kuipata
Baada ya kurudi nyuma kama pale, namba yangu kwenye bango pale.
Ah, ile pale.
yoyote, uonje vizuri kabisa, uweze kujionea uzuri na utamu wa waini hii.
Kaimu.
Karibuni sana.
Bana, naomba kidogo niingie na angalia na mandhari ya ndani. Ya nje yameniridhisha sana. Naomba niingie na angalia na mandhari ya ndani.
Cookies Junior
Vyombo vyako vimenivutia sana mheshimiwa.
pamoja na chocolate cookies.
Naomba niingie tuangalie na mandhari ya ndani ikoje.
Karibuni sana kuja kupatia zawadi kupeleka nyumbani,
Unaweza ukaingia kaka. Karibu sana kiongozi. Anza bei. Karibu sana kiongozi.
Baba, shilingi ngapi?
pia zawadi
Hii hapa kaka, kwa bei ya hapa mwenyewe tunauza 75,000 kakangu.
sije kuondoka
75,000.
Ndio.
mikono mitupu.
Ah, kaka.
Ndio.
Upati hasara?
Tuna zawadi shilingi 100.
Kaka sawa, hakuna baba. Yaani kuna kauli mbiu kakangu.
Karibuni sana, karibuni
Kikubwa chao. Kikubwa chao. Kidogo chetu kakangu.
Ah, kaka.
Kaka.
Nimefurahi sana zaidi biashara yako.
Sasa kakangu.
Kaka, una ujanja ujanja? Mbona unauza bei rahisi?
Ujanja kaka sina bana. Kaka janja sina.
Ah, kaka niingie na ndani kaka.
Karibu kakangu.
Niingie ndani kaka.
Karibu karibu. Karibu sana ofisini kwetu.
karibuni kupatia waini nzuri.
Karibu.
Ah, huyu jamaa bana, huyu bonge nishamwona Kariakoo.
Huyu bonge.
Huyu bonge.
Bonge 500. 1000, 1000, 1000, 1000.
Nishamwona Kariakoo huyu bonge.
Ndio. Hebu mmoja kidogo bonge.
Bwana vipi mheshimiwa?
Salama vipi kaka?
Kwema kaka.
Mambo vipi? Karibu sana kaka.
Umenenepa ndugu yangu.
Ase, ni hizi biashara kaka.
Bana, nasikia mnauza vyombo bei rahisi, bei nafuu, nimepita kuja kuangalia ndugu yangu.
Kaka, tunauza vyombo bei nafuu. Mimi sijaja huku kuuza vyombo. Nimekuja kufanya promotion ya bei.
Ah.
Kaka.
Kaka.
Karibu sana.
Kaka. Kaka. Nauza bana faza, karibu mazingira ya Atiki.
Asante sana, habari za hapa?
Salama kabisa.
Poleni na majukumu, hongereni na mambo ambayo tunayaona ya kisasa ya mazuri. Je, katika vyombo hivi
Karibu karibu karibu. Kama ingia ndani.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mandhari yetu unaionaje faza?
mandhari naona ni mazuri na yanaridhisha. Kwa mfano kama chupa hii bei gani mnauza hii?
Chupa unauza shilingi 20,000 kwa bei nafuu kabisa.
20,000. Ni kweli mko kwenye nafuu, kwa sababu ukienda maduka mengine ni 30 hadi 25.
Bei zetu na bei, unaona umezunguka sana. Bei zetu na bei za wengine unazionaje tofauti wake?
Tofauti wake ni bei na vifaa ambavyo naona mnaleta vya kisasa zaidi na vyenye uimara zaidi, na mpaka nimefikia kuongea na wewe hapa nimeona vitu ambavyo sijavipita kwenye sehemu nyingine. Hii chupa kuna sehemu nyingine nimeambiwa 35,000, 30. Kwa hiyo nasema, je, nyinyi mna duka la jumla au mnatengeneza wenyewe?
Sisi hapa hatujaja kuuza, sisi tumekuja kugawa. Kwa sababu ya siku ya Sabasaba tumekuja kugawa vyombo. Yaani hiyo bei tunaotoa ni bei ya kugawa vyombo, sio ya kuuza.
Ni kweli naona dalili zinaonekana kama ni ya kugawa au ya promotion. Tunaomba mtuongezee vyombo, tunataka kununua, watu wanapenda vyombo na wanapenda vifaa. Kwa mfano kama beseni zile kwenu mnazo ni bei gani zile za watoto?
Hiyo beseni ya watoto shilingi 15,000.
15,000. Safi sana. Hii kampuni gani?
Hiyo kampuni ya Mchina ni mpya, Juma, anaitwa Juma.
Juma. Tofauti na Jambo.
Na Jambo. Sasa nataka nikufahamishe zaidi.
Unamjua miliki wa hii ofisi? Anaitwa Kaka Atiki Mangi Boss. Unamfahamu?
Sijamfahamu bado.
Huyu hapa shehe ambao tuko naye karibu hapa amevaa lugobi. Naitwa Sukuma anasema lugobi. Huyu hapa shehe wangu. Ndio Kaka Atiki Mangi Boss, anapatikana mazingira ya Grey na Sikukuu pale. Jengo la CCM. Huyu hapa. Kaka, unaonaje uwepo huyu faza?
Namshukuru Mungu. Kaka amekuja kunisalimia. Huyu kaka uwaga ni jirani yangu. Kapita kaanza kuona ile lebo Atiki Mangi, akaona asimame anisalimie. Kwa hiyo kaka, karibu sana kakangu. Karibu sana kaka.
Kaka huyu faza nimeongea naye ameona bei ya vyombo yako, nauza vyombo bei rahisi kabisa. Sijui mazingira unaopatikana, mazingira gani unaopatikana kwa Kariakoo.
Kaka napatikana Kariakoo, mitaa ya Grey, jengo namba 58, lakini pia bei ya kule Kariakoo ni tofauti kidogo ya hapa kaka. Hapa tumekuja maonyesho, tumekuja kutangaza biashara yetu, hatujaja kwa ajili ya kimaslahi zaidi kaka.
Na maana kaka hapa unagawa uzi. Bei yako niliyosikia baba.
Kaka, hapa mimi nagawa kaka, siuzi. Lakini pia kama kuna mteja yoyote ambaye yuko nyumbani, yupo ofisini, anahitaji kuja kunitembelea katika banda langu la maonyesho ya Sabasaba, hawezi akapotea kaka. Tuko NBC, tuko Sido, tupo karibu kabisa na NIDA. Kwa hiyo akija aulizie Sido, aulizie NBC, aulizie NMB, aulizie NIDA kaka, atatupata tulipo kakangu.
Kaka naya manania ya kaka unauza kwa bei gani hapa ya Sabasaba kwa kugawa?
Mabeseni ya kangu anaweza nikauza shilingi 25,000, 35,000, 40,000. Inategemea na mteja kaka jinsi alivyo kaka. Hapa kaka bei unapanga mwenyewe kaka bei. Pia sio hiyo tu kaka. Na hotpot kama hii hapa kakangu. Au mashine. Hizi mashine kakangu zinakuwa na guarantee ya mwaka mzima kaka. Hii mashine kwa bei ya Kariakoo tunauza 170,000 kaka. Lakini kwa bei ya promotion kaka tunauza shilingi 75,000 kaka. Pia sio hivyo kakangu. Tunakuwa na hotpot kakangu. Hii hotpot kakangu, kila ukifungua chakula kinakuwa cha moto kaka. Kila chakula kaka kinakuwa cha moto. Hiyo wale watu kwenye mitaa yetu ya Kariakoo, mitaa kumtani.
Huyu jamaa bana anagawa vyombo, hauzi vyombo jamani.
Tunauza shilingi 85,000 kakangu. Lakini kwa bei ya promotion kaka tunauza shilingi 75,000 kakangu. Kwa hiyo chukua sport kaka.
Nimeamini kaka unagawa vyombo hauzi. Nimeamini unaitwa Kaka Atiki, wauzaji wa bidhaa bora za vyombo nyumbani Maua. Faza, ulizia bei hiyo faza.
Hiyo unauza bei gani sasa?
Hii kaka, tukiwa kwa maeneo yetu ya mjini Kariakoo kaka, tunauza 150,000 kaka, lakini kwa bei hapa kaka tunauza 110,000 kaka.
145,000.
110,000 kaka.
Ni kweli kaka, huku umefikia kutugawia na tunawaambia wengine wasiofika Sabasaba wafike Sabasaba na waondoke na zawadi kwenye duka la bosi mtoto.
Ndio kabisa.
Mambo ni mazuri.
Wewe
Mambo ni mazuri sana, unatisha bosi.
shehe na wewe shehe. Naona kama wewe mhusika wa hapa mazingira shehe. Tunaomba shehe tukuhoji kidogo na wewe kaka. Tunaomba tukuhoji na wewe kaka shehe. Mnapatikana mazingira gani shehe?
Hii tunapatikana Grey, mtaa Sikukuu. Sikukuu na Grey ndio tunapatikana, tunauza.
Naona mnagawa vyombo, hamuuzi vyombo, mnagawa bei rahisi kabisa.
Tunagawa bure kabisa.
Naona mnapiga na matangazo kabisa, mnavunja bei yenyewe ni wamba Kariakoo.
Tumeweka tangazo letu hapo na namba zetu za simu na tunapata, ukitaka kutupata unakuja Kariakoo unapiga simu.
Sawa sawa.
Na nyinyi mko katika utaratibu huo huo punguzo la bei au mko juu katika bei?
Bwana, sisi tumekuja kwa Sabasaba kwa ajili ya kufanya promotion ya bei. Umesikia blaza? Tunatangaza biashara kupitia Sabasaba. Umesikia? Sisi ndo kazi yetu. Vyombo tunauza bei nafuu kabisa ndugu yangu.
Nimeona mpaka hata nimeangalia chupa za watoto kule ambazo tunauzia 35,000, 30. Nimeona nyinyi mko kwenye kushusha bei kabisa mpaka nikajua
Tuko kwa ajili ya promotion. Chupa mpaka shilingi 3,000 unapata.
Hongereni sana.
Mpaka shilingi 2,500 unapata chupa.
Na haya masufuria hapa.
Masufuria shilingi 15,000, 18,000. Sufuria ya shilingi 35,000 unauza shilingi 18,000.
Kweli.
Kaka.
Bosi wangu.
Jamani, tunawakaribisha na walio majumbani mje.
Sisi tuko kwa ajili ya promotion ya bei. Sisi ndugu yangu tuko pale
Banda la tajiri mtoto.
Tajiri mtoto Atiki.
Kaka Atiki.
Atiki Mangi Shopping Center.
Atiki Mangi Shopping Center.
Tuko hapa.
Wapo karibu na NBC.
NBC. Kwa Kariakoo tuko pale mtaa wa Grey na Sikukuu.
Sawa sawa.
Namba unapokutaka namba za simu ni 0782 26 11 14. Ndugu yangu.
Shukuru sana.
Karibuni sana jamani, ndugu zangu, karibuni sana.
Hongera kwa vyombo.
Haya ndugu yangu, karibuni sana.
Sawa, tunaomba Mungu awabariki.
Sana.
Na mimi nitakuja kuchukua vingi tu.
Amina ndugu yangu, amina ndugu yangu.
Nimeona chupa za watoto shule, sufuria, sababu mapungufu ya sasa hivi ni mengi.
Amina ndugu yangu, amina. Tunashukuru sana. Karibuni sana.
Ukiwa Sabasaba unaona vitu vingi.
Ni kweli kabisa.
Na hapa nimeona vingi. Kwa hiyo tunaomba na Mungu tukaribisha na wengine waje wachukue vyombo vya nyumbani vya kisasa na vya kampuni mpya, kampuni ya Juma.
Naam. Naam. Vyombo vya nyumbani, sufuria, bakuli, vikombe, Juma.
Nimeona beseni za kuogea kampuni ya Juma.
Bwana, kampuni ya Juma.
Matata kweli.
Matata sana.
Asante sana.
Super high quality.
Asante sana baba.
Karibu sana. Karibuni sana.
Haya.
Sasa nimetoka kuwahoji hapa kaka Tikman anauza vyombo kwa bei rahisi kabisa, anauza vyombo kwa bei nafuu kabisa. Mkitaka kumpata kaka Tiki unampata Gena Sikukuu. Namba yake ni 0784431461. Unampata kaka Tiki Man Boss Nata Mjerumani.
Tambulisha kwanza jina lako ile unaojulikana kaka.
Naitwa Mr. Lumbesa Lumbeseka Vunja Bei, ni mfanyabiashara wa kampuni za Jambo. Nauza bidhaa za Jambo kwa bei ile ile ya Jambo, mchanganyiko vitu vya Wachina, Juma, na bila kusahau niko na bosi wangu wa Tikman Nata Mjerumani, niko pande naye za Sabasaba. Huyu hapa
Karibu sana kaka. Nashukuru kwa jina lako. Jina lako mimi naitwa Atiki ama kaka Atiki. Tupo kibiashara. Nashukuru sana kuja kunitembelea. Wengi wanazoea kuita Lumbesa, Lumbeseka. Duka linalo unajua.
tembea. Leo niko live Sabasaba, nafurahia mandhari ya Sabasaba, niko na bosi wangu wa Tikman. Karibuni wateja ndani. Chagua hapo.
Mkaribuni kabisa wateja zetu, karibuni, karibuni. Tupo wenzetu wanapanga foleni, kila mtu mmoja mmoja anatoka kwa furaha, anatamka bei ambayo anayotaka mwenyewe. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Nyie ambao mko majumbani msichelewe, mali zimekuja chache kabisa, chache kabisa. Wahini kuja kuchukueni mali, mali za majumbani, bei ni rahisi kabisa. Njoni katika banda letu la Atiki, kaka Atiki.
Nani?
Nipo karibu na NMB, nipo karibu na NIDA, nipo karibu na Sido.
Hebu zima hizo switi za umeme. Zima hizo switi kwanza.
Karibuni sana jamani, asanteni sana.